Mmoja atakuwa kwenye shida yoyote, basi manake Afrika Mashariki yote haiko salama. Tuzungumze pamoja kuhusu uchaguzi huu wa Kenya. Wakenya wanaamua tarehe 8. Nini unafahamu? Kwanza unisaidie kutuzungumzie wasifa wa wale wagombea ambao wako kule Kenya. Karibu.
Kwa kweli uchaguzi wa Kenya unatuhusu sana. Unatuhusu sana Watanzania kwa sababu tumeingiliana kwa vitu vingi. Na watazamaji wengi wa Tanzania watakuwa wanafahamu kwamba Kenya mambo ya ukabila yamepamba yako juu sana. Lakini sasa kwa ukabila ulioko Kenya utajua kwamba Kenya kuna Wajaluo, Tanzania kuna Wajaluo. Kenya kuna Wamasai, Tanzania kuna Wamasai. Kenya kuna Wajita, Tanzania kuna Wajita. Kenya kuna Wakuria, Tanzania kuna Wakuria. Kenya kuna Wamakonde, ni kabila jipya kwa Kenya, sisi Tanzania tuna Wamakonde. Kenya wana Wazigua, sisi tuna Wazigua. Alafu kuna Wataita na nini. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa sababu ya mwingiliano wa makabila, kwa sababu na Wameru, Kenya kuna Wameru, Tanzania tuna Wameru. Kwa sababu hiyo, kwa hiyo Watanzania wengi watafuatilia, watataka kujua ni kitu gani ambacho kinawahusu ndugu zao walioko upande ule wa pili wa nchi ya Kenya. Uchaguzi wa Kenya mwaka huu una wagombea kama wanane, lakini wanaozungumzwa, wanaopewa nafasi ni wawili, na ningelipenda tuzungumzie hao wawili zaidi.
Sawa.
Kuna rais aliyeko madarakani, Uhuru Kenyatta, ni mtoto wa rais wa kwanza wa Kenya. Halafu kuna Raila Odinga ambaye ni mtoto wa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya. Ni familia ambazo zimetoka mbali tangu wanapigania uhuru, wakati baba yake Uhuru Kenyatta, Jomo Kenyatta akiwa jela, baba yake Raila Odinga aliwakatalia Waingereza kupata uhuru mpaka Jomo Kenyatta atoke gerezani. Na alivyotoka gerezani basi akawa rais na huyo Odinga akawa makamu wake. Leo hii kwenye uchaguzi huu ambao ni wa marudio, naweza kusema ni wa marudio kwa sababu mwaka 2013 hao wawili walipambana. Uhuru Kenyatta tena mtoto wa Jomo anapambana na Raila Odinga mtoto wa Jaramogi. Kwa hiyo ni mpambano kwa kweli mkali. Uhuru Kenyatta ni msomi, amesoma Marekani, ni mchumi, ameingia kwenye siasa za Kenya kwa kubebwa na Rais Arap Moi, akamteua, akampa ubunge, akamjenga. Hata uchaguzi ule wa mwaka 2002 ilikuwa KANU, chama kilichokuwa kinatawala, kilipata mtikisiko baada ya Rais Moi kuamua kwamba mrithi wake ni Uhuru Kenyatta. Wale viongozi wakuu wote wa KANU wakaondoka wakaenda kuunda chama chao. Ilikuwa ni mtikisiko mkubwa. Lakini ninachokisema ni kwamba Uhuru Kenyatta amelelewa na system, mfumo. Alizaliwa akiwa Ikulu, akakulia Ikulu, aliyeshika Ikulu baada ya baba yake naye akamjenga ingie. Lakini mwaka ule 2002 Uhuru hakufanikiwa kuingia, akashindwa na Kibaki, mtu anayetoka kwenye jamii yake. Kibaki alitawala miaka 10, na baada ya Kibaki Uhuru mwaka 2013 Uhuru akaingia madarakani akamshinda Raila Odinga ambaye wanapambana tena mwaka huu Jumanne ijayo. Kwa hiyo Uhuru ni mpaka sasa hivi ndio rais wa Kenya, na kwa kweli amejitahidi kuleta mabadiliko kwenye nchi ile, kuwapa matumaini wa Kenya, kujenga miundombinu. Amekuwa ni rais wa miundombinu. Huyu Raila Odinga yeye alizaliwa mwaka 1945 kwenye familia ya Jaramogi. Kwetu wa Tanzania huyu mtu ni vizuri tumwangalie sana. Tumwangalie sana kwa sababu familia ile ya Jaramogi ilikuwa ni rafiki wa familia ya Mwalimu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mpaka huyu Raila Odinga alikwenda kusoma Ujerumani.
akitumia passport ya Tanzania, kaenda akawa ni engineer. Sasa sijui mimi sifahamu vizuri ilikuwaje mpaka apate passport ya Tanzania aende, lakini maneno yaliyoko siwezi nikathibitisha. Wajaluo walikuwa wanabaguliwa wakati fulani, wakati huo na serikali ya Jomo. Kwa hiyo nafikiri baba wa taifa akasaidia, akaenda kusoma Ujerumani. Kwa hiyo yule bwana ni engineer, alivyorudi huyu anatuhumiwa kuhusika na kutaka kupindua serikali ya Moi mwaka 82, na amewekwa kizuizini. Ni mtu ambaye katika historia ya Kenya ndiye mtu pekee ambaye ameshakaa kizuizini miaka mingi. Amekaa miaka 8 kizuizini chini ya utawala wa Moi. Yeye anaona alikuwa anapigania mfumo kubadilika, na mpaka leo agenda yake imesimama kwamba tunapigania uhuru wa tatu. Walikuwa na uhuru wa kwanza wa kupata kumwondoa Mwingereza koloni, walikuwa na uhuru wa pili kupigania vyama vingi, maana wenyewe mpaka damu zilimwagika, walipigania vyama vingi mpaka ambao wanaojumlisha pamoja na kupigania kupata katiba mpya. Na sasa anapigania huyu bwana Raila anapigania uhuru wa tatu, itoke kwenye mfumo ule wa mwanzo uingie kwa wananchi. Kwa hiyo ameanza mapambano yake muda mrefu. Mwaka 2002 aligombea akashindwa, akashika nafasi ya tatu nyuma ya Moi na Kibaki. Mwaka 2007 aligombea, alipambana na Moi na Mwai Kibaki. Ndio uchaguzi ambao ulileta maafa pale Kenya. Watu zaidi ya 1300 walikufa na watu kama 600,000 wakawa displaced, wakawa wakimbizi ndani ya nchi. Hawakutoka nje, lakini wakatoka wakaondolewa mahala walipokuwa wanaishi, ambayo hapo ilibidi wagawane madaraka na Mwai Kibaki, yeye akawa waziri mkuu na Mwai Kibaki akawa rais, wakafikisha mwaka 2013. Mwaka 2013 huyu bwana Raila Odinga akiwa kwenye muungano wa CORD akashindana na Uhuru Kenyatta akiwa kwenye muungano wa Jubilee. Sasa muungano wa Jubilee wakati ule ulikuwa na vyama viwili, TNA cha Uhuru Kenyatta na URP cha makamu wake William Ruto, na Raila akawa kwenye muungano wa vyama viwili, chama cha ODM cha kwake na Wiper cha Kalonzo Musyoka, vitatu na chama cha Wetangula, Ford Kenya. Lakini walishindwa, hawakukubaliana na maamuzi ya Wakenya wakati ule, wakaenda kwenye mahakama kuu, Supreme Court ya Kenya, ambayo iliamua kwamba Uhuru alishinda kwa haki, na wakakubaliana na maamuzi ya court, lakini hawakukubaliana na maamuzi ya uchaguzi. Wakaona basi kwa sababu court imeamua, wakaenda. Sasa wamejipanga hawa Raila na wenzake wamejipanga miaka 5, unaweza kusema walikuwa msituni. Sasa wako hapo uso kwa uso na Uhuru Jumanne tarehe 8. Ni uchaguzi ambao sasa una mikiki mikiki mingi, watu wanakufa. Watu wanakufa. Kuna watu wamekufa, kiongozi wa
Labda kabla tujaenda hapo, tujamzungumzia kiongozi ambaye alikuwa biashara na kuzungumza huyu ambaye alikuwa ni masuala ya teknolojia, mtaalamu wa teknolojia katika tume ya uchaguzi ya Kenya, kwa maana ya wanaita IEBC, ya kwa maana Independent Electronic Bodies Commission.
IEBC.
Nisaidie, wataweza kusimamia uchaguzi huu hali ulivyo, kwamba wenyewe wana nguvu na nguvu yao iko namna gani, na maafa yameshatokea, kiongozi wa teknolojia make amefariki, hatujui kama hajauawa wamefanya kitu gani kuisha kuharibu huu uchaguzi kwa maana ya kielektronic. Nisaidie hapo.
Kweli kwanza ameuawa, ni kweli ameuawa. Ameuawa tena kikatili, kinyama, maana ameonekana amekatwa mkono, alitobolewa, yani anaonekana shingo lilivunjwa. Na leo asubuhi hii watafanya uchunguzi wa kitaalamu Mpaka Marekani wamekubali na Waingereza kutuma wataalamu kuchunguza wajue nani aliyemuua, lakini ameuawa. Mwenyekiti wa tume Chebukati jana juzi ametangaza kwamba uchaguzi utaendelea kama ambavyo ulipangwa na zile servers za tume hazikuingiliwa na mtu, ingawa inaonyesha wakati wanamtesa labda walitaka awape password waweze kuingilia kwenye zile server zao, lakini kutokana na alivyosema hazikuingiliwa na uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa vizuri. Sasa hii tume kwa kweli imekuwa under pressure, yani inasukumizwa, serikali inaisukuma na wapinzani wanaisukuma. Wapinzani wanawatuhumu kwamba wako upande wa serikali na serikali inawatuhumu kwamba wako. Kwa hiyo hicho kifo huwezi kujua ni upande upi umehusika nacho. Ni kwamba ni kweli kile kifo kimesababishwa na watu ambao wana interest na uchaguzi huo, lakini nani tutajua. Tume ya uchaguzi ya Kenya iko huru sana, iko huru sana. Kwanza haiteuliwi na rais, haiteuliwi na rais. Watu wanaomba kazi, wanajadiliwa, rais anapewa majina kati haya chagua. Kwa hiyo unaweza ukaiona ni tume huru. Ile tume ina watumishi, ina wafanyakazi wake.
Una kitu gani kinathibitisha kwamba hii tume ni huru?
Ya, unaweza ukasema ni huru kwa sababu cha kwanza ile tume ni taasisi, haiko chini ya ofisi ya rais, ofisi ya waziri mkuu, ya waziri yoyote, iko ni taasisi. Ile tume ina watumishi wake, hata wale returning officers wale wanaosimamia majimbo ni watumishi wa hiyo tume. Kwa hiyo ukiangalia utaiona kabisa kwamba ina uhuru. Uhuru wake unaweza ukaingiliwa, huwezi ukasema, lakini kama ukiingiliwa basi utaingiliwa kwa kificho sana. Ni tume ambayo inaonekana inafanya maamuzi ambayo hata wakati mwingine haipendezi serikali. Kwa hiyo si yani huwezi uka rule out kwamba Jumanne wiki ijayo, Jumatano, Chebukati anaweza katoka akasema aliyeshinda ni mtu ambaye serikali haitapenda. Kwa hiyo unaiweza ukaiona ile ni tume huru.
Okay, wakati tunazungumzia tume huru tumesema Watanzania tunajifunza nini hapa? Tuangalie namna gani mfumo wa tume yao inavyochaguliwa ama inavyofanya kazi, na tuangalie na tume yetu hapa nchini Tanzania inavyoteuliwa na nani, iko chini ya nani, inawajibika kwa nani. Hebu tulinganishe vitu viwili tuone namna gani au wapi tunajifunza kwenye kupata tume ambayo tunaweza kusimama kusema oh, hii ni tume huru na wala haitaleta mizengwe baada ya matokeo kutokea. Karibu.
Yani kwa kweli kama unaipenda sana Tanzania utaumia sana kwa nini Tanzania hatujifunzi kutoka Kenya linapokuja swala la uchaguzi. Wale wa Kenya unaweza ukaiona demokrasia na unaweza ukaona demokrasia inakwenda kutendeka, hata kama wana mambo mengine yamejificha ya wizi. Kenya hawaibi kwa kura kwa kukimbiza masanduku na kubadilisha. Kenya wanaiba kwenye huko huko kwenye mtandao kama wanaiba. Lakini hapa kwetu unaweza ukaona kila kitu kinalalia upande mmoja. Unaona, ukiangalia, ukichunguza, unaona kila kitu kinalalia upande mmoja. Si kwa Kenya kilali. Wapinzani walisema tume iliyokuwepo, tume iliyosimamia uchaguzi wa mwaka 2013, hii haina, sio tume huru, hatuitaki, ilifanya hivi, ilifanya hivi. Hata serikali wakaitetea kwanza, lakini wapinzani wakaja juu, wakasema kama ni hivyo ondoa. Na wakamwambia Raila Odinga, wakasema hata ungelitaka uteue tume utashindwa, kwa sababu anayepiga kura sio tume ya uchaguzi, wanapiga wananchi. Lakini ile tume ilivyoondoka ikaundwa tume nyingine. Hii tume nyingine na yenyewe imeshambuliwa sana, kuchapisha karatasi za kupigia kura.
Urais za urais. Kesi imekwenda mpaka mahakama ya rufani ya Kenya kwamba aliyeteuliwa asichapishe kwa sababu ana uhusiano na rais. Kesi kwanza, mahakama kuu ilikubaliana na wapinzani kwamba kweli asichapishe, alishateuliwa asichapishe kampuni ya Dubai UNEA. Lakini tume ya uchaguzi ikishirikiana na chama tawala wakaenda mahakamani, mahakama ya rufaa ikasema hapana, muda umepita, ni lazima wachapishe. Wamechapisha na jana usiku kura zimefika hapo Nairobi, na uchaguzi tunaamini binafsi mimi nafikiri na Wakenya wengi wanaamini uchaguzi utakuwa huru na haki.
Kenya kuna tatizo la ukabila. Niambie ni athari vipi sasa kutokana na ukabila, kwa sababu kama tupelekana Ikulu kutokana na ukabila na tupeleke mtu competent, nisaidie hapo. Ni kweli tunatarajia kwamba Kenya watapata mtu sahihi iwapo tu watajikita katika kuangalia ukabila, nani anatoka wapi na mwingine anatoka wapi, ili wapate kiongozi wa nchi hiyo? Nisaidie tafadhali.
Kenya wana ukabila, lakini ili uwe rais wa Kenya ni lazima uwe competent. Hata kabila hawakupeleki kwa sababu wewe ni kabila lao, wanakupeleka kwa sababu wewe ni mmoja wa kwenye kabila hilo ambaye ni competent, ambaye wanaweza wakakufuata nyuma, yani unaweza wakasema umeshika bendera ya kabila lao. Na kwa sababu ya ukabila ndio maana mara nyingi unakuta kuna machafuko baada ya uchaguzi. Mtu wetu hakuchaguliwa, mtu wetu hakuchaguliwa. Na kwao urais ni kitu cha kufa na kupona. Hizi chaguzi nyingine za magavana, za wabunge, za wawakilishi, za wanawake na wabunge wa mabaraza ya majimbo si kubwa sana kama wanavyoangalia. Maana ukishakamata basi. Sasa pale makabila, tuseme kama uchaguzi wa sasa hivi, rais ni Mkikuyu, makamu wake ni Mkalenjin. Wakalenjin ndio wengi. Wakalenjin ni kabila lina makabila madogo madogo, lakini wako wanakura karibu milioni 4.9 Wakalenjin. Wakikuyu wanakura karibu milioni 3. Makabila makubwa hayo. Sasa lipo kabila la kubwa la Wajaluo lina kura karibu milioni 2.9 na laki saba hivi. Wako Waluhya wengi wana kura karibu milioni 2. Wako hawa ambapo kabila la Musyoka ambaye anagombea ni running mate wa Raila Odinga milioni 2.4. Kwa hiyo yale makabila makubwa yameungana upande wa upinzani, yanapambana na yale makubwa mawili yanayoongoza ya Kalenjin na Wakikuyu. Kwa hiyo makabila mengine haya sijui Mijikenda, sijui Wazigua, sijui nini, wale ni kujazia namba, ni kujazia namba. Lakini kwa kweli kura zao zinavyopigwa, hesabu zao zinavyopigwa, zinapigwa kwa kuangalia kabila hili lina watu wangapi, sisi tutapata kura ngapi na vitu vya namna hiyo.
Okay, kuna uangalizi wa kimataifa ambao naamini tayari wameshafika Kenya ama wengine wako njiani kuelekea Kenya kuangalia. Naomba niambie nini mchango ama athari kwa waangalizi wa kimataifa kuwepo pale. Naamini kabisa kwamba wao ni kuangalia tu kama